Washikadau mbalimbali katika kaunti ya Kisii wameungana mjini humo kuzungumzia jinsi kina mama wanavyoweza kujibidiisha kutafuta nyadhifa za uongozi licha ya changamoto ya jinsia ya kike katika sehemu hiyo. Wakizungumza katika warsha ya siku moja mjini Kisii, mila zilizopitwa na wakati zimetajwa kuchangia pakubwa hali hiyo. Washirikishi wa taasisi mbalimbali wametoa wito kwa hamasisho hususan mashinani kufanyika kwa watoto wa kike ili kuboresha uongozi wa kina mama sio tu katika kaunti bali kote nchini.
Programu yenyewe ilikuwa inajaribu kuleta kuonyesha Wakenya kuwa wenzetu akina dada wako na uwezo, wako na tajriba, wako na nafasi ya kuweza kutuongoza.
Tumepata kuelewa kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo zinafanya wanawake hawaingi katika uongozi. Tumeongea kuhusu political parties ambavyo unapata kwamba baadhi ya wanawake wanakuwa sidelined, wanaambiwa ya kwamba simama kando kidogo, huyu asimame.
Gusii, among all the regions in Kenya, remains to be one of the regions which has never had a woman elected in parliament, except that for the women MP seat. And we continue to ask our questions, how can we change, even as we see a lot of development with now having about 7 women governors? How do we ensure that Gusii region is not left behind?
Na baada ya kukamilika kwa mradi wa kisima cha maji katika shule ya msingi ya Kamtonga huko Taita.